Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Akhil mushahid wa ukhti mushahida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chako pendwa, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni kipindi chetu Hadithu al-Muamalat. Muamala kama tulivyozungumza ndiyo tabia. Ukiwa na tabia hauchoshi kuishi, watu wanakupenda. Ukiwa na tabia njema watu watakupenda, na kinyume chake utachukiwa. Leo nataka nizungumzie kitu kimoja muhimu sana. Kuna baadhi ya watu wana tabia, ni watu wazima, lakini wana tabia mbaya, tabia za kitoto. Okay, ukiwa mtoto na tabia hizi yaonekana wewe unapewa udhuru kwa sababu ya utoto wako. Tutaona ajabu na tutakushangaa ikiwa makamu ulionayo bado una tabia zile zile za kitoto, bado haujakuwa. Utakusana watu wengi sana. Hadithi ya Abil Abbas Sahali ibn Sa'di As-Sa'idi radhiyallahu anhu qala, sahaba anatuambia jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja alikuja mtu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu lake. Faqal, huyu mtu akamwambia, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani an-nas. Akhi almushahid, naomba hebu sikiza kwa makini. Huyu bwana alipokuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu sahaba alimwambia mtume hivi, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin idha amiltuhu ahabbani Allahu wa ahabbani an-nas. Mtume wa Allah, mimi nimekuja kwako, wewe wapata wahai, hebu niambie jambo ambalo mimi nikilifanya jambo hilo, ahabbani Allah, wa kwanza ni Allah atanipenda, pia wa ahabbani an-nas, pia na watu mimi watanipenda. Ile jambo ndugu yangu nifuatilia kipindi chako hiki, sio kwamba atajibiwa huyo sahaba peke yake. Ili jawabu la muhusu yeye hasatan na la tuhusu sisi wote am kwa ujumla wake. Wote tusikize jawabu alafu tuweze kufanyia kazi maneno ya mtume. Huyu bwana alipomuuliza mtume hivyo, faqala sallallahu alaihi wasallam, mtume akamwambia hivi, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fi ma inda nnas yuhibbaka nnas. Allahu akbar. Alimwambia hivi, izhad fi dunya, ipe nyongo dunia, ipe nyongo dunia. Maanake kuwa na qanaa, ridhika na Allah alipokuweka. Izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia, Allah atakupenda, sababu utaepukana na maradhi mengi, usio na zile tabia za kitoto. Ma ukiona hiki wakitaka, ukiona hiki roho kupaswa kumuona mzako hivi, mwisho wa siku utakuwa na hasad, utazalikana maradhi mengi, kwa sababu huna mpaka itafikia mahala utadharau neema ambazo Allah wewe amekupa. Kumbe una neema kubwa, lakini kwa sababu ya kutolea tolea vitu vya watu macho, utadharau neema za Allah ambazo Allah wewe amekuneemesha neema hizo. Kwa hiyo mwanzo nilimwambia izhadu fi dunya yuhibbaka Allah, alafu kwambia wazhadu fi ma inda nnas, pia vipe nyongo vitu vya watu. Usipende kuazima azima vitu vya watu, nipe pikipiki, nipe gari, nipe baskeli. Wenyewe hawapendi, binadamu hapendi. Anayependa hivyo ni Allah peke yake. Mwanadamu huwa anachoka, kuna siku utakuja kukataliwa. Ndugu yangu, chukua kaida muhimu hiyo, utaishi vizuri, Allah atakupenda na pia Mwenyezi Mungu pia atakupenda. Tukutane katika halaka nyingine. Shukran wa barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.